بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, leo tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na kama tulivyoangalia jana, yani ba'athahu Allahu bin nadharat, na katika ukurasa wa 89 leo tunaangalia hapa, anasema akhadha ala hadha, yani akachukua jambo hili, anasema 10 sinina, miaka 10, yad'u ila tauhid, anawalingania watu kwenda tauhidi. Wa ba'da ashara urija bihi ila samaa, alichukua mani muda swala hili miaka 10 analingania watu kwenye tauhidi tu, na baada ya miaka 10 hiyo urija ila samai, akapandishwa juu mbinguni, yani Mtume sala sallam. Yani baada ya kupewa kupelekwa kwa kwenda kulingania, alichukua miaka 10 akawa analingania tauhid, halafu baada ya hapo akarudija ila samai, akapandishwa juu mbinguni kwenda kupewa faraidh za sala. Sharhi ya maelezo haya anasema Ibn Uthaymeen, ay anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baqiya 10 sinina yad'u ila tauhidi llahi azza wa jalla, yani alibakia miaka 10 anawalingania watu kwenda kumpwekesha Allah tabaraka wa taala azza wa jalla, wa ifraduhu bil ibada, na kumpwekesha yeye katika ibada, bil ibadati. Qawluhu urija bihi ila samai, almaruju alsuud, aluruju alsuudu. Anasema aluruju maana yake suudu, yani kupanda. Wa minhu qawluhu ta'ala ta'ruju almalaika, yani katika maana ya maneno yetu tuliosema ni kauli yake Allah ta'ala aliposema ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, wanapanda malaika pamoja na Jibril kuelekea kwake Allah tabaraka taala, Suratul Maarij. Wa huwa min khasaisi nabii sallallahu alayhi wasallam, na ni katika mambo ya khususi ya mtume tu sallallahu alaihi wasallam, li'adhimati al'azimatu, ambayo yalikuwa ni makubwa kabisa matukufu, allati fadhalahu Allahu, mambo ambayo amemfadhilisha yeye Allah bihi, huyo mtume faq, yani kamfadhilisha mambo hayo mtume bihi, akamfadhilisha Allah tabaraka mtume bihi, kwa mambo hayo, kabla an yuhajira min Makka, kabla hajahama kwenda kutoka Maka kwenda Madina. Fabainama huwa naim, basi wakati yeye alikuwa amelala fil hijri, katika chumba chake, fil Kaaba, katika Kaaba, sio chumbani kwake, fil Kaaba, katika Kaaba pale, hajari fi hajari la, katika jiwe tu pale, sio hijri, fil hajari, katika jiwe, fil Kaaba, katika Kaaba pale. Atahu atin, basi akamjia yeye akumjia, fashaqqa ma baina anasema akamjia pale akampasua mabaina, akampasua kati ya thughrat nahrihi, yani sehemu ya thughri ya hapa katika tumbo ya shingo yake hapa katika sehemu kama shimo hapa, shimo hapa la shingo yake, ila asfali batnihi, kwenda katika chini ya tumbo lake. Thumma istakhraja qalbahu, kisha akautoa moyo wake. Famalaahu hikma, akaujaza hikma wa imana na imani, tahayuan lima sayaqumu, kwa kumwandaa kwa sababu ya mambo ambayo atayasimamia yeye huyo mtume fihi mambo hayo. Thumma ata, kisha akaenda bidabatin, kisha uti ya bidabatin, kisha akaleta mnyama baidha mweupe, duna albaghli, sio nyumbu, wa fauqa, yani yuko chini ya nyumbu, wa fauqa alhimari, na yuko juu ya punda. Yani nyumbu manake mrefu zaidi kuliko punda. Kwa hiyo yuko chini ya nyumbu, nyumbu mkubwa, lakini yuko juu ya punda, punda mdogo kidogo kwa yeye. Yuqalu laha, anaitwa alburaq kwa mnyama. Yadhau khutwahu, anaweka hatua yake inda muntaha tarafihi, Anaweka hatua yake, ni mguu wake, hatua yake anakanyaga pale anapoishia kuona macho yake, ndo hatua yake inapokanyaga pale. Yani macho yake anapoona pale ndo hatua yake inakanyaga pale pale, tap, mguu wake unakanyaga pale. Kwa hiyo akaletewa yeye pale, farakibahu, akampanda sallallahu alaihi wasallam, wa bisahabatihi wa fi sahabatihi Jibril, na pamoja na suhuba yake niko alikuwa pamoja naye pale, sahibu yake wakati huo alikuwa Jibril al-Amin. Hatta wasala Bait al-Maqdis, mpaka akafika Bait al-Maqdis. Fanazala hunaka, wakatelemka hapo. Wasalla bil anbiya, na akawasalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mitume wote, imaman, halikuwa ni imamu. Fabikulli al-anbiya, basi mitume yote, wal mursalin, na mursal, yani manabii na mitume mursal, yusalluna khalfahu, wanasali nyuma yake yeye, liyatabayyana bidhalika fadhlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ili pate kubainika kwa kufanya hivyo ule ubora wa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sharafuhu, na utukufu wake, wa annahu al-imamu al-matbu'u, na kwamba yeye ndio imamu mwenye kufuatwa. Thumma araja bihi Jibril ila samai dunya, kisha akapanda naye Jibril mpaka katika mbingu ya dunia. Fastaftah, akataka kufunguliwa. Faqila, pakasema, man hadha, nani huyu anakuja naye? Nani huyu anayetaka kufunguliwa? Qala Jibril, akasema Jibril. Qil, pakasema tena, wa man ma'aka, na nani uko pamoja naye Jibril? Qal, akasema Muhammad, nikasema Muhammad. Qil, pakasema waqad ursila ilayhi, na tayari ameshapewa utume. Qala, akasema Jibril, naam, ndiyo. Qil, pakasema marhaban bihi fa ni'ma almaji jaa. Anasema basi wakasema marhaban bihi, karibu na yeye huyo, fa ni'ma almaji, basi mjaji mzuri kabisa huyo, jaa, ambaye amekuja. Fafutiha lahu, akafunguliwa yeye. Fawajada fiha Adam, akamkuta Adam. Faqala Jibril, akasema Jibril kumwambia Mtume swalla sallam, hadha abuk, huu ni baba yako Adam. Fasallama alayhi, akamsalimia yeye. Fasallama alayhi faradda alayhi salam, basi na yeye aka fasallimu alayhi, alimwambia fasallimu alayhi, basi msalimie, akamwambia huyu ni baba yako Adam, msalimie. Fasallama alayhi, basi akamsalimia. Faradda alayhi salam, na yeye akamjibu salam. Waqala, na akasema marhaban biibni salih, karibu ewe mtoto mwema, wanabiyu salih, na mtume mwema. Wa idha ala yaminihi Adam arwahu suada, na mara upande wa kulia wa Adam kuna roho za watu wazuri. Wa ala yasarihi arwahu ashqiya, na upande wa kushoto huku kuna roho za watu waovu. Min dhurriyatihi, katika kizazi chake yeye Adam. Fa idha nadhara ila alyamin sarra, akiangalia upande wa kulia anafurahi, wadhahika, na anacheka. Wa idha nadhara qibala shimalihi, na akaangalia upande wa kushoto, baka, analia, akalia. Thumma urija bihi Jibril, kisha akapanda naye Jibril ila samai thania, katika wingu wa pili. Fastaftaha, akaomba kufunguliwa, ila akhirihi, mpaka mwisho wa maelezo yake. Naye akafunguliwa na akaulizwa hivyo hivyo kama alivyoulizwa kule. Fawajada fiha Yahya, akamkuta pale Yahya wa Isa alayhim salam, na Nabii Isa, Nabii Yahya, Nabii Isa alayhim salam, alayhim salatu wassalam, juu yao sala na salam ziwe juu kwa wao. Wahuma abnau khalati, kullu wahid minhuma ibn khalati wal ibn khalati al-ukhra. Faqala Jibril, akasema na huu na hao wawili hao ni abna, watoto wawili, al-khalati, kullu wahidin minhuma, kila mmoja katika wao hao, ibn khala, ni mtoto wa khala, wani wa mdogo au wa mkubwa. Faqala Jibril, akasema Jibril, hadhani Yahya wa Isa, huu ni Yahya na Isa, fasallimu alayhima, basi watolee salamu wao.
Fasallama, Mtume saa salam akawasalimia alaihima, juu yao wale wawili. Faradda, na wao wakarudisha alaihi salamu, salamu kwake Mtume saa salam. Waqala, na wakasema marhaban bil akhi salih, karibu wewe ndugu yetu mwema, wa nabiyu salih, na mtume mwema. Thumma urija bihi Jibril, kisha akapandishwa pamoja na yeye Jibril ila samai thalitha, kwenda katika umbingu wa tatu. Fastaftaha, wakataka kufunguliwa, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Yani maana yake akatoka akajibiwa vile vile, wakaulizwa vile vile, na mwisho akafunguliwa. Fawajada fiha Yusuf, hapa akamkuta ndani yake Yusuf, Nabii Yusuf huyu tunayemsoma katika Qur'ani kila siku huyu, alayhi salatu wassalam. Faqala Jibril, akasema Jibril kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha Yusuf fasallim alayhi, huyu Yusuf msalimie juu yake. Fasallama alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalimia juu yake ndugu Yusuf, na wa faradda Yusuf, faradda salam, na yeye akarejesha salamu akamjibu, maana yake salamu kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala, akasema Nabii Yusuf kumwambia Mtume, marhaban bi akhin salih na wa nabii salih, karibu ewe ndugu mwema na nabii mwema. Thumma urija bihi Jibril, kisha akapandishwa pamoja na yeye Jibril, akapanda juu ila samai rabia, katika wingu wa nne. Fastaftah, vile vile akataka kufunguliwa, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Yani akaja maelezo vile vile, akafungua akaulizwa, nani wewe? Mimi Jibrilu. Uko na nani? Niko na Muhammad. Yeye kishapewa utume yale yale alivyojibu ndo akaingia. Fawajada fiha, basi akamkuta hapo Idris, Nabii Idris alayhi sallallahu alayhi wasallam. Faqala Jibril, akasema Jibril kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha Idris, huyu ni Idris, fasallim alayhi, basi msalimie. Fasallama alayhi, Mtume akamsalimia juu yake. Faradda alayhi salam, faradda salam, na yeye akajibu salam kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala, na akasema kumwambia Mtume, marhaba bil akhin salih wa nabiyyin salih, karibu ndugu mwema na mtume mwema. Thumma urija bihi, kisha akapanda tena, akapandishwa tena yeye Jibril pamoja na Jibril. Jibril akapanda naye ila samai alkhamisa, kwenda katika wingu wa tano. Insha Allahu taala, darsa yetu itaishia hapa leo. Tutakuja kuendelea hiyo wingu wa tano na alikutana na nani na mpaka kumalizia mpaka wingu wa saba biidhnillahi tabaraka taala katika darsa itakayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.